Ni tukio lililozua mshangao mkubwa katika ulimwengu wa soka Tanzania baada ya klabu ya Yanga kumtambulisha rasmi Selemani Mwalimu kuwa mchezaji wake. Kilichofanya tukio hili kuwa la kushangaza zaidi ni Selemani Mwalimu kutambulishwa na Simba tarehe 8 katika kilele cha Simba Day na tarehe 10 kuwa visiwani Zanzibar kuungana na Simba kwenye mazoezi na pia kupata chakula cha usiku, yani dina, na timu yake. Lakini leo amevaa uzi wa Yanga na kuanza ukurasa mpya katika safari yake ya soka. Nyuma usajili huu kuna simulizi kubwa zaidi. Ni simulizi ya kijana mwenye kipaji ambaye safari yake imewahi kumfikisha katika klabu ya Wydad Casablanca ya Morocco, Simba na sasa ni Yanga. Hii pekee inaonyesha kuwa Selemani Mwalimu namna ambavyo amekuwa mchezaji wa wachezaji wanaoaminika na kuvutia macho ya watazamaji na klabu kubwa.
Anseura anaweka cross ndani, Mwalimu! Mwalimu! Ni Selemani Mwalimu.
Tunapozungumzia hatua hii kubwa ya Selemani Mwalimu, kuna jina moja ambalo haliwezi kuachwa nyuma, Shabani Mwanga. Si kwa sababu yeye ndiye alianzisha mashindano ya Bimkubwa Ramadhan Cup. La, Shabani Mwanga alikuja kushika kijiti baada ya mwanzilishi wa mashindano hayo kufariki dunia. Alikabidhiwa jukumu la kuendeleza kile kilichoanzishwa, na badala ya kuruhusu mashindano hayo kufa pamoja na mwanzilishi wake, lakini Shabani Mwanga akaamua kuyasimamia, kuendeleza na kuyaongezea nguvu. Na hapo ndipo simulizi inaanza kuwa ya kipekee. Baada ya kushika kijiti hicho, maono ya kutumia mashindano haya kama sehemu ya kugundua na kukuza vipaji vya vijana wa Hai yalianza kuonekana kwa matukio makubwa zaidi. Shabani Mwanga aliamini kwamba kijana anayepata nafasi ya kuonesha kipaji chake katika Bimkubwa Ramadhan Cup hapaswi kuishia hapo. Aliamini kwamba mashindano hayo yanaweza kuwa daraja kwa wengine,
Hawa vijana wanatakiwa waende kucheza soka za kulipwa. Uwezo tunao, fedha tunazo, na vijana wapo.
daraja kutoka kwenye viwanja vya nyumbani kwenda kwenye klabu kubwa za Tanzania. Na leo matokeo yake yameanza kuonekana. Wilson Nangu ambaye naye amepitia jukwaa hilo la Ramadhan Cup amefika na kucheza katika klabu ya soka ya Simba. Na sasa Selemani Mwalimu ambaye pia ametoka katika mashindano hayo ametua katika klabu nyingine kubwa ya Tanzania, Dar es Salaam Young Africans. Hii ni picha halisi ya maono ya Shabani Mwanga aliyeendelea kuyasimamia baada ya kushika kijiti cha mtangulizi wake ambaye sasa ni marehemu. Ni ushahidi kuwa wakati mwingine mtu anaweza kurithi jambo kutoka kwa mwingine, lakini akaamua kulibeba kwa moyo wake wote, kulikuza na kulifikisha mbali zaidi. Ndiyo maana leo tunasema hongera Shabani Mwanga.
Sisi tupo popote mashindano haya yapo City Institute of Health Dar es Salaam, tupo pamoja na tutaendelea kuwaunga mkono mashindano haya na tutaendelea kuunga juhudi za serikali zozote zile ambazo ni za kimichezo na ambazo za kimichezo, tutaendelea kuwaunga mkono. Kwa hiyo sisi tupo sana.
Kifo cha mwanzilishi wa mashindano hayo kiwe mwisho wa ndoto za vijana wengi. Hongera kwa kushika kijiti na kwa kuendeleza kuamini vijana. Hongera kwa kuendelea kutoa jukwaa kwa vijana wa nyumbani. Na zaidi ya yote, hongera kwa kuona mbali, kwa sababu leo tunapoona mchezaji kutoka katika mazingira mashindano hayo akifika Simba na mwingine akifika Yanga.
Mashindano naona mazuri, maandalizi ni mazuri, ni katika harakati nzuri za kutafuta vipaji, sababu kwa design mashindano kama haya tunavyochukua tunacheza kama hivi, watoto wengi tunapenda kuwaona, hata sisi wenyewe tulitokea huku kwenye mashindano haya.
Hii inatupa picha kwamba uwekezaji katika soka la nyumbani unaweza kuzaa matunda makubwa. Huu ni ujumbe pia kwa vijana wa Hai mkoani Kilimanjaro. Usidharau ulipoanzia, usione uwanja wa nyumbani kuwa ni mdogo mno, usione mashindano ya ndani kuwa hayana maana yoyote kwako. Huenda mashindano unayocheza leo yakawa mlango wa ndoto yako ya kesho. Selemani Mwalimu ametoka kwenye mazingira hayo na sasa yupo Yanga. Wilson Nangu ametoka kwenye mazingira hayo na sasa yupo Simba, na huenda kesho tukawa tunazungumza kuhusu majina mengine makubwa zaidi. Hivyo basi, Bimkubwa Ramadhan Cup si mashindano tu, ni sehemu ya safari, ni sehemu ya kugundua vipaji vya vijana, ni sehemu ya kuwapa vijana matumaini. Kwa Shabani Mwanga, huu ni wakati wa kutambua juhudi zake za kuendelea kushika na kusimamia kijiti cha kuinua soka la nyumbani. Wakati mwingine mafanikio hayaji kwa kuanzisha jambo jipya pekee. Wakati mwingine mafanikio makubwa zaidi hupatikana pale unapochukua kijiti cha mtu aliyekutangulia, ukibeba kwa uaminifu, ukakimbia nacho na ukakifikisha mbali zaidi. Shabani Mwanga ameshika kijiti, vijana wameendelea kukimbia, na Leo matokeo yake yanaonekana kwenye klabu za soka za Simba na Yanga. Naam, na sasa nimeelewa maneno ya no one can stop reggae. Sasa tutaona vijana zaidi ya 15 wakicheza soka la ushindani katika vilabu tofauti nchini. Sasa Bimkubwa Ramadhan Cup imebeba sura mpya. Hai imebebwa na ardhi ya Hai imekuwa baraka. Hii ni zaidi ya soka.
Sasa tunamtangaza bingwa. Bingwa kwa msimu wa 2026 Bimkubwa Ramadhan Cup wilaya Hai Batakero.
Hii ni ndoto iliyogeuka kuwa historia. Nikiripoti michezo na burudani, hii ni Nakivona Media.